Kutoka eneo hilo lililoko ndani ya msitu wa Mau, licha ya serikali kushikilia msimamo kwamba hakuna atakayeruhusiwa kuishi katika maeneo ya Maasai Mau. Wakazi hao wanadai walinunua mashamba hayo na wana hati miliki. Enoch Sikolia yuko katika sehemu za Sierra Leone na anatuarifu zaidi.
Ni eneo ambalo serikali imesisitiza kwamba linafaa kuwa msitu wenye wanyama tu na wala si binadamu. Wanasema yeyote aishie Sierra Leone anafaa kupiga guu lake na kuhama. Baadhi yao
Watoto wangu sijui nitaweka wapi, na kuna shamba ingine.
wameamua kutii amri ya serikali shingo upande.
Ninaitwa Joseph Kirui. Nimehama na sijui mahali ninaenda. Ninaenda tu juu shamba yangu huku nilimaliza. Nyumbani penye nilitoka.
Ulitoka wapi?
Nilitoka Chemaner.
Chemanere kwa upande gani?
Iko Bomet County. Nilimaliza huku, sasa ni kuenda tu mpaka saa hii vile mnaniona hivi, nimeamua kuenda tu hao watoto wamechoka. Sasa nitaweza lala mahali popote tu.
Kulingana na serikali, eneo hili lina vyanzo vya maji na linafaa kuhifadhiwa. Licha ya baadhi ya wananchi kuamua kuondoka, wengi wao wanashikilia kwamba hawatoki ng'o.
Kale kale kale. Naitwa Philemon Langat.
Langat, niambie hapa ni wapi?
Hapa ni Chebirbele. Hapa ndio shule yetu.
Oh, hii ndio shule.
Mimi mkaaji wa hapa tangu 2005. Siwezi ondoka kwa sababu sina mahali pengine. Hapa ni nyumbani. Tutangojea tu wafanye vile wanataka. Mali yetu yote iliishia hapa.
Na mahali ulitoka 2005.
Tuliuza sababu wao walikuwa wametangaza wanauza mashamba pande ya Narok, na tulifuata sheria yote.
Lazima serikali ifuate sheria ya ile tunaita compulsory acquisition of land, ambayo sheria iko very clear. Lazima serikali ikuje huko iongee nao wenyeji ambao wako na hizo hati miliki, wakubaliane, basi kuanzia hapo then tusonge mbele.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Narok.